Rais. Hilo ni swala ambalo linahitaji na vipengele vingine ambavyo viko pale, nafikiri sote tunafahamu. Sasa tukienda swala moja baada ya moja ya yale ambayo yako kwa NADCO, nafikiri hapo ndio kutakuwa na fikira tofauti ya kwamba je, yanaingiana katika yale maswala ambayo yanahitaji kuwe na referendum au la. Tukizungumzia swala la Prime Minister, saa hizi tuna Prime Cabinet Secretary, si ndio? Ukiangalia zile kazi ambazo Prime Cabinet Secretary amepatiwa ni zile kazi ambazo zingekuwa zinafanywa na Prime Minister, ijapokuwa katiba hairuhusu kuja bunge, lakini usisahau katika kanuni zetu, na yeye anakaa bungeni, tuliweza kubadilisha kanuni zetu kuwaruhusu mawaziri kuingia bunge. Kipindi kile cha nyuma walikuwa hawaingii, lakini kupitia tu kwa kanuni, hatukuwa na referendum, hatukuwa na nini, bado mawaziri wanaweza kuingia pamoja na Prime Cabinet Secretary. Sasa haya ni masuala ambayo ni tuyatathmini. Je, yanaingiliana kwamba ni lazima? Manake tayari isipokuwa tu kwamba hatutumii neno Prime Minister, the Prime Cabinet Secretary ukiangalia majukumu yake ni sawasawa na ya Prime Minister. Swala la leader of opposition, sisi sote wa Kenya, hata sisi ambao tuna Kenya ambao tuko kwa serikali, tunajua kwamba kiongozi wa upinzani ni Raila Amolo Odinga, si ndio?
Raila Amolo Odinga.
Haiko kwa katiba, haiko kwa kanuni, lakini kila mtu anajua kwamba yeye ndio kiongozi wa nini, wa upinzani. Tatizo ni kwamba hana ofisi na hana ofisi na hana mshahara. Sasa ikiwa kumpatia mtu mshahara na ofisi inahitaji sasa kuwe na referendum, hayo ndio maswala ambayo, lakini tayari kiongozi, pengine wengi wanazungumzia kwamba mbona Amerika iko hivi, sisi tuna presidential, si ni Hakuna mahali kwenye katiba ambayo imesema kwamba sisi tunatumia presidential system of government. Na kama ni presidential system of government pia inahitaji ufafanuzi. Je, maana yake ni nini? Unaona? Sisi na hatuna lazima ya kwamba lazima tutumie presidential. Tunaweza kutengeneza mfumo wetu peke yetu. Kwa mfano, tulipoanzisha neno hili tunaita CDF, ukiangalia utasema ulimwenguni ilikuwa halipo, lakini baada ya kulianzisha nchi nyingi na wao wameweza kuliona ni la maana na likatumika kama vile M-Pesa. Kwa hivyo tusiwe tu tukajiweka kwenye box kwamba ni lazima tutumie either presidential ama parliamentary. Hiyo haijaingiwa kwa katiba kwamba it is either this one or this one. Sisi wenyewe tuna haki ya kubadilisha katiba kulingana na vile ambavyo tunaona kwamba inaweza kutufaa na tukiendelea mbele. Kwa hivyo swala la referendum, kwa nini naona hata mimi halifai kwa wakati huu? Kwanza tunajua referendum ikiingia ni siasa. Hata hatutazungumza masuala ya katiba pale. Hayatuzungumzwa haya masuala ambayo yako katika hii national dialogue. Watu watajipigia debe wakiangalia mfumo wa 2027. Either anataka kiti cha urais atakuwa anatumia nafasi hiyo, ama kiti cha ubunge ambao mimi na Wanjala pia tuko pale, wale walioko kwa mirengo tofauti watatumia hizo nafasi. Na inafika wakati sisi wa Kenya pia tukubaliane, badala ya kutumia muda wetu na rasilimali zetu kwa siasa peke yake, tuweze kuangalia rasilimali zetu na wakati wetu unaweza kutumika vipi kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo kwa hapo, na tuna hiyo historia tunaijua.
Naam.
Ikianza saa hizi haisimami mpaka 2027.
Mpaka 2027.
Sasa tutafanya kazi wakati gani jamii? Hebu tu hata na imani Wanjala pia kwake Budalangi watu wanataka kufanyiwa kazi. Sio kwamba yaanze kuzunguka saa hizi apigie debe kama hili swala hili linafaa ama hili halifai. Na ndio maana tunaona haina maana wakati huu kusema hati tuende kwa referendum.
Tuende.